Hiyo ndio inaitwa neema. Tumesikia usomi katika kitabu cha Luka. Mwandishi mwenyewe ambaye ni Luka anapenda kutufasiria gisi Kristo alikuwa akihubiri kila neno zaidi kwa mifano, sababu alikuwa ameketi katikati ya watu, ilibidi asemee miti, asemee kondoo, asemee nyumba, asemee maji, milima na shamba. Hapa tunafika kwa wakati ambapo huyu mtu ameongelea habari ya shamba, anaonesha kwamba kuna mtu mmoja amelima shamba lake la mizabibu. Baada ya kulima shamba ya mizabibu, hiyo shamba iko tayari, alafu akatengeneza ndani ya ile shamba, akajalia neema, mkaingizwa mti mmoja wa tini. Ule mti wa tini ukachungwa kwa miaka 3. Walipochunga ule mti kwa miaka 3, mwenye shamba akaja akijua kwamba huu mti lazima umetoa matunda. Mshangao alipofika kwenye mti wake wa tini, anautazama hakuona tunda. Akasema na mwenye kutunza shamba, anasema inabidi huu mti ukatwe na usiharibu udongo bure. Alafu huu mti wa tini ukaombewa neno na mchungaji, mtunzaji shamba. Mwenye kutunza shamba akaomba ruhusa kwa mwenye shamba, tafadhali ungeniachia tena kuangalilia huu mti kwa mwaka mmoja. Ndani ya huo mwaka mmoja nitajaribu tena kuongeza udongo, niweke mbolewa, alafu hapo kama hautazaa matunda acha mti ukatwe. Na ule mti wa tini unamaanisha mimi na wewe, sisi ambao tunaitwa mataifa. Kulikuweko taifa la Israeli kama vile mzabibu. Alafu Yesu alipotoka mbingu alikuja kutafuta mwanadamu na akalianzisha kanisa, na kanisa akalianzisha, alifanya miaka 3 kusudi kanisa likuwepo. Yesu alifanya miaka 3, na baada ya miaka 3 tunangojea tu matunda ya kazi ambayo Kristo alifanya. Alafu ile kazi ambayo Kristo amefanya ndio inaitwa neema kwangu na kwako. Kama tuko humo mkanisa, tuko katika ule mwaka mmoja wa neema ambao kama tayari Mungu amekwisha kuharibu ulimwengu, alafu Yesu anatuombea kwa Baba usiku na mchana. Anasema tafadhali tuangalie tena kidogo tu, tuone kidogo, kwa sababu Mungu katika mipangilio yake alijua kwamba mtu ambaye ni Mkristo ambaye amefanya miaka 3 ni mtu mkamilifu, anaweza kutetea. Sababu tukiona katika ulimwengu wa leo wanapeleka mtoto kwenye maternelle, ili maternelle tunaita tu ni elimu. Mtoto iko na uwezo wa kutosha neno kwa maternelle, anaifasiria mzazi. Na hivyo hivyo Mungu anajua kama mtu ambaye amefanya miaka 3, mtu ambaye ameokoka tayari, anakuwa na uwezo wa kutetea Ukristo wake na iko tayari kusema na bwana wa harusi, njoo, niko tayari. Lakini wakati Mungu anakuwa tayari kuvuna shamba, anaangalia katika ulimwengu, anakuta mti wa tini mpaka leo bado haujatoa matunda. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anapoangalia Mkristo, kwa sababu Mungu analinganisha kanisa sawasawa na shamba, na Yesu ndio mtunzaji wa shamba, na wewe Mkristo mtaifa, wewe na mimi hatuko mzabibu, tunaitwa pandikizo. Walifanya greffage, waligrefe. Alafu kwa hii Swahili Luka yeye alipenda kutuonesha kwamba tulipandwa kuwa mbegu nyingine inayoitwa tini. Alafu tini kawaida yake inapopandwa kisha miaka 3 inabidi izae matunda. Wakati Mungu iko naangalia ulimwengu, anaona anakuta kwamba Mkristo ambaye anaitwa tine mpaka leo mafikiri yake hayajua kama ni Mkristo, hayajua kama inamubidi azalie Bwana matunda. Mungu atuhurumie sana. Anapoangalia hivyo, anaiga ulimwengu, anafuatilia ulimwengu, anaona mambo ya ulimwengu anayafuatilia. Mtu yeyote tunaweza kumuuliza eti umeokoka? Ataitika ndio, nimeokoka. Utakutana wokovu anao ni kwa midomo, lakini hautoki ndani, sababu Biblia inasema Ndani yake. Kama utamkuta mtu namna gani, imemwanzia ndani, alafu inaonesha hali yake. Wakati Mungu anaangalia kusema kwamba ni wakati wangu sasa, Yesu akaona kasirani ya Mungu inawaka juu yako na juu yangu, akatulombea mwaka wa neema. Akasema, Baba, kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya kanisa la Adonai, kwa ajili ya Mkristo ambaye yuko hapa, umjalie tena mwaka moja, sio miaka miwili, lakini mwaka moja. Na huo mwaka moja nitafanya juu chini, nitamhubiri, nitamfundisha kwa namna yoyote, nione kama ataweza kuzaa matunda. Ndio maana siku kwa siku wewe na mimi tunahubiriwa. Ungelikwepa mahubiri kwa kanisa utaisikia kwenye redio. Ungelikwepa kwenye redio utaikuta ku televizio. Ungelikwepa ku televizio utaikuta ku barabara. Mwaka wa neema unatangazwa. Bwana anataka mtini imzalie matunda. Anaangalia mpaka leo haujaweza kukuwa na usamehe. Anaangalia mpaka leo haujaweza kujua kuvumilia mwingine. Mpaka leo ungali mhukumu. Mpaka leo ungali mchoyo. Mpaka leo ungali mwizi. Mpaka leo ungali mwasherati japo uko mkanisa. Mpaka leo ungali na chuki japo uko mkanisa. Mpaka leo ungali na teta japo uko mkanisa. Mpaka leo ungali na singizia. Bwana anasema hapana. Mungu wa Yesu anasema hapana. Angali na teta, angali mwizi, angali na kiburi. Ninakuomba mwaka moja hivi nimsaidie, nimsaidie. Kazi ambayo Yesu yuko anafanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kuna neno moja ambalo mimi ninaogopa. Limeandikwa katika Mathayo sura yake 24 mstari wake wa 15. Matthieu chapitre 24 le verset 15. Mathayo 24 mstari wake wa 15. Msomaji karibu. Mathayo 24 mstari wake 15. Mathayo sura yake 24 mstari wake 15.
Mathayo 24
Sura yake 15.
nasema, basi wakati mnapoona chukizo la uharibifu limesimama, na Danieli nabii alisimama kwa pahali patakatifu, yeye anayesoma na afahamu ni neno la Bwana.
Wakati mtakapoona mabaya yanaingia mahali patakatifu, sawa sawa na lile neno ambalo Daniel mtu wa Agano la Kale alilolitabiri, asomaye maandiko apate na kufahamu. Wakati utakapoona mabaya yanaingia katika kanisa, wakati utakapokutana mwanaume anavala bijou na iko na ubiri, wakati utakutana mwanaume anavala chapeau na iko na ubiri, wakati utakapoona chukizo la uharibifu. Wakati wa Daniel chukizo la uharibifu lilikuwa wakati wa Empereur Titus, akaruhusu watu waingie ndani ya hekalu walete sadaka ya nguruwe ambayo iko impure. Mungu hawezi kupokea sadaka ya nguruwe, sababu nyama nguruwe ilionyesha uchafu, wanaisukula sasa inarudia uchafu sasa. Alafu Empereur Titus kusudi ya sabote temple ya Mungu akaruhusu watoe ile damu ya nguruwe kwa madhabahu. Hapo Danieli akasema, mtakapoona Yesu wakati kuna hutubia dalili ya kuja kwako tueleze. Akasimama akisema ndani ya mkutano, lile neno lililonenwa na nabii Danieli litakapoonekana katika makanisa, asomaye apate na kufahamu. Neno la Mungu linasomwa usiku na mchana, na mabaya yanaingia usiku na mchana. Ile ni neno lilitabiriwa zamani na nabii Danieli. Wakati Danieli alikuwa akitabiri, Mungu akamwambia Danieli, mtu wa Mungu, weka maneno haya muhuri, kwa sababu sio wakati wako. Yalikuwa maneno ambayo yatafanyika kwa wakati ambako mimi na wewe ninakuwa. Hata neno lingelihubiriwa namna gani katika kanisa, katika Biblia inasomeka, wewe unasoma na mhubiri anasoma, lakini unalipinga na ijapokuwa huko na Biblia. Bwana Yesu akuhurumie. Bwana Yesu akuhurumie. Unaweza kuziake, lakini lile neno ambalo nalikamata, gisi uko na Biblia katika mikono yako, ndio hukumu ambayo unabeba peke yako, kwa sababu ni neno, ni mti wa tini wako natia udongo yule yake. Bwana Yesu analomba mwaka moja, lakini ndani ya ile mwaka moja anasema mtaona hata hivyo ninaomba mwaka, maharibifu yataingia, mabaya yataingia, watu hawatapenda shauri, kama vile Paulo aliacha amemwaga Timotheo.
Amekana nguvu zake. Hiyo ndio chukizo la uharibifu ambalo limeingia kanisani. Bwana Yesu atusamehe.
Samehe sana.
Wangelihubiri, mhubiri anataja dhambi na wewe njoo uliifanya, unasikia kumkwazikia, na ijapo ilisemeka katika Biblia na wewe na una Biblia ile. Bwana kuhurumie. Wengine wanaanza kusema kama watumishi wa Mungu wamehubiri maneno ya condemnation. Tumeitwa kuhubiri neno la Mungu, haturuhusiwe kufungwa kinywa na mtu awaye yeyote. Tunayo haki ya kutangaza ukweli wa neno la Mungu, lakini haturuhusiwe kufungwa kinywa na mtu awaye yeyote, kwa sababu neno yote iliyomo katika Biblia inabidi uhubiriwe na uisikie. Ipo unapoisikia ndiyo ambayo itakuhukumu. Bwana tuhurumie. Mungu ametuombea. Yesu amelomba neema ya mwaka moja. Mwaka moja ina siku 365. Akalomba 365 jours. Akaongeza kidogo a 366. La grâce yenye Yesu anakuombea kwa Baba. Kuna hatari kwa sababu mwenyewe Biblia inasema kuna siku neema itaisha. Siku inaishaka. Tulianzaka janvier, tunafika Desembre, tunarudia tena janvier. Yaani mwaka inaishaka. Mwaka inaisha. Usipojiazari utakutana siku moja mwaka inaisha. Ndio maana Mungu wetu akasema na wanadamu kwamba ninaomba mwaka moja, nitatia udongo, nitatia mbolewa. Watu wa Mungu wanahubiri, wanahubiri kuhusu wakati, wanahubiri kuhusu kuvaa kwako, wanahubiri kuhusu tabia yako, wanahubiri kwa namna ya kutembea kwako, wanahubiri kwa namna uheshimu Mungu, wanakuhubiri kwa namna ya kutolea Mungu. Hata hivi mpaka leo ungali na puuzi maneno haya. Pana mengine ambayo unakubali na pana mengine ambayo unapinga. Usipinge neno la Mungu sababu ni maneno kutoka kinywa cha Mungu. Ni ukweli uwekao mtu kuwa huru. Ukiupatia nafasi yako ndani ya moyo, ukiukubali kuwa uhuru kweli kweli, Yesu anakufanya huru. Kwa sababu hauwezi kubakia mfungwa na ulipatia neno la Mungu nafasi ndani yako. Bwana Yesu atusaidie.
Wasaidie sana.
Neema itaisha. Pahali patakatifu panachafuka. Kila mtu anaruhusiwa kusema. Kila mtu ana uwezo wa kukritike mahubiri kama vile anataka. Ni pahali patakatifu pameingia uchafu. Haikuwezekana wakati wa Israeli, kama hauko mkoa utawala wa ukuhani, kama hauko mkoa wa ukuhani, hauwezi kusemea maneno kuhusu Mungu. Utahubiriwa lakini hautayasemea. Lakini leo sababu ni neema, mwaka mmoja ambao tuliombewa sote imesababisha wengi wameona kwamba inabidi tucheze, lakini sio wakati wa kucheza, kwa sababu ni siku ambazo zinahesabiwa. Mungeuliuliza watu wenyewe wanasinyaka contract MONUSCO, ile ena iko kidogo kwake, iko kidogo. Wakati nabakilia demo anaanza lomba mahitaji, mniombee Mungu mwaka mwe nataka isha. Ni mshangao kuona Mkristo aombe, uniombee Mungu neema inataka isha. Wote wanapenda kwa pamoja wasikie. Nani anataka kwenda Marekani? Sote tunaweka mkono tuende Marekani. Nani anataka kununua ndege? Sote tunaweka. Neno ambalo Mungu anataka kukuambia kwa asubuhi ya leo, sio kukupa pesa, sio kukupa ndege, sio kukupa nyumba, sio kukupa mtoto, mke wala mume. Neno ambalo Mungu anataka kukuambia leo ni neno la Mungu lipate nafasi ndani yako. Lile tu neno la Mungu. Hana haja ya ndege, hana haja ya nyumba, hana haja ya mke na mume, hana haja ya watoto, hana haja. Angelikuwa kusema anafuatilia watoto, kama haiko naitika babakate na kisu hapa kundani hapa. Iko naitika wanakata watoto kidogo.